Jana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ilikuwa birthday yake. Sasa watu wapo wanaposti keki, lakini si zawadi yetu kama Wizara ya Maji ni kuja kuuzindua mradi huu wa Kisarawe katika kuhakikisha wananchi wa Kisarawe wanapata huduma ya maji. Ni eneo ambayo ilikuwa na adha kubwa sana ya maji, na sisi kama wizara tupata agizo la Mheshimiwa Rais tukatekeleza mradi wa bilioni 10.6. Ni mradi ambazo fedha zake ni za fedha zake za ndani, makusanyo yake ya ndani. Kwa nitumie nafasi hii kupongeza sana uongozi wa DAWASA, kwa maana mwenyekiti wa bodi wa DAWASA na mkurugenzi wa DAWASA na watendaji wote wametuheshimisha kwa hili jambo walilofanya kubwa katika kuhakikisha wananchi wanapata maji. Na azma ya Mheshimiwa Rais ni Dr. John Pombe Magufuli ni kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Mradi huu uwezo wake tenki hili ni lita milioni 6, mahitaji ni lita milioni 1,200,000. Huu ni uzalishaji mkubwa sana, na imani wananchi wa Kisarawe watapata maji, na tutaanzia wananchi takriban 1000 watafungiwa maji na watalipa kidogo kidogo, kwa hiyo tutawakopesha. Kwa hiyo hakuna sababu ya wananchi kulalamika kukosa maji. Kwa hiyo hii ni fursa azim, na niwaalike wadau mbalimbali wa maendeleo sasa waje Kisarawe kuja kuwekeza, na sisi tumejipanga na tunaandaa ili jiwe la msingi ili Mheshimiwa Rais aje kuzindua mradi huu ambao tunawekeza kwa kupitia fedha zetu za ndani.
Majaribio yalikuwa yafanyike leo, lakini baadaye
Ya changamoto leo walikuwa waunganisha watu wa TANESCO umeme. Kwa wako mbioni katika kuunganisha. Malengo yetu ndani ya siku 3, hatutaki wiki nzima. Siku 3 maji yawe yameshapanda na wananchi waweze kuunganishiwa. Na mimi kesho asubuhi tutafika eneo kule Makimara kwenda kufuatilia hizi progress ili wananchi hawa ili waweze kupata hii huduma. Kwa hiyo sisi kama viongozi tupo kwa ajili ya kumsaidia rais wetu na tutalifanya hilo ili jambo liweze kufanyika kwa haraka.
miradi kama hii kwa sasa ni mingapi kwa mkoa unaendelea?
Kubwa tuna miradi takribani 502 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ukiangalia tuna miradi mikubwa, kwa mfano Tabora, Igunga, Nzega zaidi ya bilioni 600. Ukienda zako Arusha tuna bilioni 520. Ukienda mradi ule wa Same Mwanga zaidi ya wananchi 450,000 wanaenda kuhudumiwa. Tuna miradi hii ya vijijini kwa maana uanzishaji wa RUWASA, tumekubaliana kwamba miradi hii tutaitekeleza kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Imani yetu itakapofika 2020 ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana asilimia 85 vijijini wananchi watapata huduma.